Naam, ni katika uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani jijini Nairobi, na waziri ametembelea eneo hili kuweza kushuhudia taratibu ama kazi ambayo inaendelea, ambapo viti kwa sasa vinawekezwa na ni taratibu ambayo itafanyika katika uwanja mzima kwa ajili ya kukidhi viwango ambavyo vimewekwa na mashirika mbalimbali. Nazungumzia shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambayo ilikuja ikafanya inspection katika uwanja huu na uwanja wa kitaifa wa Nyayo, na akaona kwamba hakuna nchi yote katika ukanda wa Afrika Mashariki imekidhi viwango, labda pengine iwe ni Tanzania peke yake, uwanja wa William Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini katika uwanja huu wakasema lazima viti viwepo na hata dressing room, vyumba vile vya kubadilishia nguo pia vile vile vitengenezwe katika ifikie viwango ambavyo kwa hakika ni vya kimataifa zaidi, manake ni uwanja ambao unatumika pakubwa katika mechi ama michezo ya kimataifa. Hapa ndipo Gor Mahia imebeba ubingwa wa taji la Mandela mwaka 1987. Peter Dawo wakati huo akifunga goli dhidi ya Esperance ya Tunisia. Hapa ndipo tumeshuhudia wanariadha wetu wakionyesha umwamba wao katika michezo ya riadha, na hapa ndipo tumeshuhudia mashindano ya dunia yakifanyika kwa maana ya riadha na vipaji vikichipuka hapa. Kwa hiyo lazima kwa vyote vile tushuhudie uwanja ambao kwa hakika unakidhi viwango vya kimataifa kwa faida ya kukuza vipaji na zaidi ya yote kwa ajili ya kuleta burudani katika michezo mbalimbali. Waziri Ababu Namwamba ameshuhudia, amekagua taratibu na miradi yote ambayo inaendelea, na pia vile vile kamati yake husika ambao ni yupo ambaye kwa hakika yeye mwenyewe akienda anaongoza kamati husika aliyoteua mwenyewe kwa ajili ya kuboresha michezo katika taifa la Kenya. Hii ni Habari 254, ni Tebonga Boli Michael Were Muhusia kutoka uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, uwanja ambao umeasisiwa mwaka 1987 wakati wa michezo ya All African Games, na bila shaka wengi wakapata burudani kamili.
Naam, kikosi kizima cha Habari 254 wametinga ndani ya uwanja wa kimataifa wa Moi International Sports Center Kasarani, ambapo tunataka kujua hali halisi ya uwanja huu, ambapo tumetinga sehemu hizi na waziri wa michezo, tamaduni na sanaa ambaye anajulikana kama Ababu Namwamba amekuja kufanya upekuzi ndiye angalau apate kujua hali halisi ya uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Kwa hiyo usiende mbali, tunakupakulia habari hizi pale kwa channel ambayo inajulikana.
Ni katika vyumba hivi vya kubadilishia nguo katika uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani jijini Nairobi, na kutana na mhusika mkuu yupo hapa, na hii ni eneo la waamuzi kwa maana referees.
Yes, referees hapa.
Naona jina lako ni nani na unajihusisha na nini katika eneo hili?
Mimi ni referee, assistant referee, Premier League. Si tuko kwa mchezo wa leo.
Jina?
Jina Churchill Omondi.
Mchezo gani leo unapigwa hapa?
Leo ni kuna game kati ya Kariobangi Sharks na Mathare. Yeah.
Kwa hiyo hapa ndipo wanapokutana waamuzi, kwa maana vigezo ambavyo vimewekwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF na pamoja na FIFA kwa ajili ya kuweza kuona kwamba maeneo ambayo yanatumika kwa faida ya michezo bila shaka ipo katika ama yapo katika mazingira rafiki. Unaweza kuona kuna kabati hapa wanaweka vifaa vyao na wanafunga kabisa wanapoondoka kwenda kuwajibika, ili mali iwe salama, na kisha wanaporudi tena wanachukua mali yao kamilifu. Unaweza kuona kuna viti pia vile vile vimewekwa, na hata kule kuna maeneo ya kujisaidia kwa ajili ya kurahisisha mambo, na hata kuna wakati wanaweza kanza misuli na kadhalika kwenye maeneo husika. Na tunapoendelea na taratibu hizo, pia upande huu mwingine ni kwamba ni eneo kubwa sana uwanja huu wa kimataifa wa Moi Kasarani, na baada ya kufanyiwa ukarabati namaanisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kuweza kuonesha uwezo alionao, na ni mpaka kule mwisho na tena upande ule mwingine, upande wa pili. Kwa hiyo ni timu ya nyumbani na timu ya ugenini. Nigeria wamekuwa hapa, nazungumzia Cameroon the Indomitable Lions, nazungumzia Misri kwa maana the Pharaohs. Unapozungumzia Gor Mahia kuwakilisha taifa kimataifa, wamefanya makuu mwaka 1987 taji la Mandela, uwanja huu ukiasisiwa, Gor Mahia wakibeba ubingwa huo kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, na ndio timu ya pekee imefanya hivyo mpaka leo. Unapozungumzia Gor Mahia, AFC Leopards, unaangalia pia vile vile Kenya Breweries zamani, kwa sasa ni Tusker FC na timu zinginezo ambazo kwa hakika zimefanya makuu kwa faida ya taifa hili. Kwa hiyo ni ukarabati ambao unaendelea, ukarabati wa kuona kwamba Tuna vifaa miundombinu ambao vinakidhi vigezo ambavyo vimewekwa na shirikisho la soka barani Afrika, pia vile vile kwa upande wa riadha na hata katika michezo mingineo kwa ajili ya kuleta tija. Tunasema talanta na fedha, talanta na hela, na unaweza kuona kwamba michezo ni afya, ndiyo michezo ni burudani, lakini zaidi ya yote michezo ni ajira. Ni katika uwanja huu wa kimataifa wa Moi Kasarani jijini Nairobi.
Yeah, we are currently doing the refurbishment in line with what FIFA had given us to change the seats to have the high back seats. And you realize that the upper part didn't have seats. People were sitting on benches. So we have procured 35,000 seats for the part that we've seen we are installing, which will be completed within the next 13 days. And then we are beginning the process of procuring the next 20,000 seats to replace the lower one, so you don't have the high back. After that, we are also working on the floodlights, as is recommended by FIFA, and the installation of the public address system and modernizing the changing rooms. Those are ongoing, but we have started with the seats, and that's what's going on today, which the CS has graciously come to launch the installation today.
We did have an issue with the playing surface. What about the playing surface?
The playing surface, we've worked on it, and I'm sure you've seen how it is. Actually, the surface is level. If they come today, I believe they will be able to give us a tick.
Will the same changes be done to Nyayo Stadium?
We are doing also, we've done Nyayo Stadium. It's only that during the national celebrations in December, the military upon working on it, the crown is not leveled, but we are working on it right now again.
Will the dugouts be temporary or
We have dugouts, which we have procured also for Nyayo and Kasarani. It is the next consignment, which is arriving one contractor is tomorrow. Tomorrow. Yeah, we'll have dugouts for Nyayo and Kasarani. Thank you.
What is the cost of this renovation?
The cost of this renovation is 115 million, yeah, for the seats. One seat is, I'm talking about the seats only, that seat is costing 4,500 per seat around there, yeah, up to installation.
Is the timeline for completion?
For completion of the seats. The renovation, I can't give the final date because we are yet to get funds for other items that we are supposed to refurbish.
Or which items?
The floodlights and the public address system installation.
Oh, same for Nyayo.
Yeah. Nyayo is only floodlights actually. Yeah, for Nyayo it's only the floodlights that we are looking into.
Oh, not the dugouts also.
Yeah. The dugouts are there. We are receiving tomorrow. Yeah.
Hii ni Habari 254, ni Tebonga Boli Michael Were Muhusia kutoka uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, uwanja ambao umeasisiwa mwaka 1987 wakati wa michezo ya All African Games, na bila shaka wengi wakapata burudani kamili.